For me, no, derby is derby. Everything is possible, okay? It's the first point. If football don't have, it's not one exactly science, okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay? Because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players. And I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and win. It's our objective. If for me, I like too much. Derby for me is don't have stress because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too.
Thank you, coach. Now, I received 5 questions from the media. Yes, the first question.
Coach, you good?
Good, everything good.
Okay, my name is Msabaha from Wasafi Media. You can call me Heavyweight. You have never lost the game against Yanga. You are in your career, of course, I can say that. And your nickname is Master of Derby. Does it give you a confidence toward the game of tomorrow?
Yes, listen, it's not the first person asking me about this, but listen, I go repeat again. Football is not one exact science, but have two words for me is very important, okay? Personality and confidence for my players, you understand? And tomorrow we have good strategy, okay, new strategy, because what derby, we need respect, we have responsibility. We have responsibility for play one derby, the coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important because have your own talent, every team have the talents. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside their talents. It's my objective.
That is his objective. Swali la pili, karibu sogea hapa.
Coach, good morning.
Money.
My name is Sostenes Nguru from Point Media. Coach, your team have conceded at least a goal in 6 games in hand. Does it give you a pressure ahead of derby?
My friend, I have 29 years already coach. I have too much white hair. You understand? For me, football is pleasures. Okay? For me, don't have pressure. Have pleasures for play football, for play well. It's my style, you know. I respect every coach. Every coach have their style. My style. I'm a Brazilian coach, okay? I play football in Brazil national team, the best generation in Brazil, okay? After that, I work with Romário in Fluminense. I was responsible for bringing Romário after I stay outside the national team and was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because I have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, it's my style, it's my mentality.
Thank you, coach. The third question. Yes.
Morning, Coach. Mthokozisi from Farpoint in South Africa. Coach, I mean, look, I've traveled all the way just to watch the game. It shows how big a game it is. How do you approach the game? How do you prepare for this game? And what's the message to the players ahead of the game?
Thank you, our good friend from South Africa.
Okay. Listen, tomorrow have too much emotions. Okay? If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have a surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But if football is nice, sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy. You understand? I need to block this guy. It's new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player start game during the week. Because don't forget, now Simba Sports Club between top 10 in Africa is number 5. Number 5, official information, huh, of CAF. About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example, one good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow. Because, my friend, we respect you, okay? But we are here for winning. My objective will be every time, play well, play strong, stop my opponent in middle field. For what? For score goal and win.
Thank you. And the last question. The last question, yes.
Good morning, Coach. My name is Dennis from Rock TV. I have two questions for you. First of all, tomorrow you are going to face Young Africans, and when you look at the table, Young Africans is on top of the table, but you have one game in your hand. Winning the game tomorrow, you are going to be on top of the table. So how does that motivate you for winning tomorrow's game? And for what I remember, for the first time when you came to Simba from Vipers, during your training sessions, Kibu Denis was your best player, and now around we see him as we are saying a VIP person tomorrow. He's going to be our guest tomorrow for tomorrow's game. So how do you think that that motivates Kibu Denis on tomorrow's game?
Listen, it's important. We concentrate for prepare one good program for tomorrow, okay? During the week, I repeat, 11 players, okay? He started every game, but in second half I change in my training, my program, another option. But I don't decide now what's my decision for tomorrow. I wait more one day for decide about this, okay? Second point, my friend, every derby, for working Simba, for working big clubs, you need input in your mind. You work with responsibility because you have fans, you have a name of the club, you have many, many, many responsibility. Is my objective. What's my objective? My friend, respect. If, for example, Kapombe is the best during the week, why not? I go start with him. You understand? For what? Because in football, you need good motivation for winning. You need good motivation for input outside your personality. It's my objective. Football, one coach, in my opinion, cannot talk too much before game. Okay? I think it's better I respect too much the coach inside the pitch. Because before Before game, everyone understands the football. After game is more than before. But during game, just coach, okay? I have responsibility. Never I go bring decision about the bad player for start game. Never. I go give priority for the best player during week in the last games for start game tomorrow.
Mi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla.
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tulipata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu.
Asante Shomari, na niwakaribisha sasa wanahabari, maswali matano kwake Shomari Kapombe. Kama una swali basi sogea hapa ili uweze kusikika na wale ambao watakuwa nyumbani sasa wanatufuatilia. Karibu hapa, karibu. Karibu sana.
Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyofanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Na naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini. Kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndo tunaliangalia sasa hivi.
Asante. Swali la tatu kwake Shomari.
Cha kwanza kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunahitaji support yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuwapa performance nzuri na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la nne kwake Shomari Kapombe. Swali la nne, sogea hapa karibu.
Mimi binafsi nimecheza michezo mingi na huu pia unaokwenda unakuwa mchezo mwingine. Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa performance nzuri mashabiki wangu na wanachama wangu ili waweze kupata furaha katika siku ya kesho.
Swali la tano na la mwisho kwake Shomari.
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa nje, sisi kama wachezaji hatuwezi kuviingiza ndani ya timu. Kinachoongelewa nje tunakiacha nje kwa sababu inakuwa ni pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna focus nini mwalimu anachotuambia na nini kitu timu ina ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tunawarespect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo Nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Ya, nakaribisha swali la mwisho, bonus question kwake Shomari. Yes, karibu.
Asante. Kwanza kwa niaba ya wachezaji, sisi timu ya Simba tangu uwanja ulipofanyiwa marekebisho tumekuwa ndo timu ya kwanza kucheza katika uwanja huo, na quality tulioikuta sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza, tumekuta quality kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote kwa ujumla ambao wameshirikiana kuweza kurekebisha maboresho, kufanya maboresho makubwa katika uwanja. Na kuelekea katika mchezo huu kutokana na maboresho yalopatikana, na imani mchezo utaenda kuwa mzuri na kila mchezaji ataonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Na imani kwamba hata watu waliokuwa mbalimbali wa nchi mbalimbali watautazama mchezo huu kwa kupitia nyanja tofauti, na imani kwamba tutaonekana wachezaji wote na Tanzania kwa ujumla itaonekana mpira wake umefikia wapi.